Tafadhali mpenzi mtazamaji, unipe dakika chache ni kuwasilishia utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, na upo nami Godfrey Kazinja. Kwa muhtasari, Mamlaka ya Hali ya Hewa inatoa angalizo la matarajio kuwepo na vipindi fupi vya uwepo wa upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa katika maeneo ya mwambao wa pwani yetu ya bahari ya Hindi. Pamoja na hayo, tunaona viashiria vya mvua vikionekana katika baadhi ya maeneo ya nchi yetu. Mamlaka ya Hali ya Hewa pia inatoa angalizo la matarajio kuwepo na vipindi fupi vya mvua kubwa hususan katika mkoa wa Mbeya, Njombe, Iringa pamoja na mkoa wa Ruvuma. Ni vyema kuwa makini. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa nchi kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Huku mikoa ya katikati mwa nchi yetu pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini ikihusisha na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi kwa maeneo machache. Lakini kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi kwa maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa upande wa ukanda wa Ziwa Victoria kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali ambayo pia inatarajiwa kujitokeza katika maeneo ya magharibi mwa nchi yetu ikihusisha mkoa wa Kigoma, Katavi pamoja na Tabora. Lakini ile mikoa ya katikati mwa nchi yetu, mkoa wa Singida pamoja na Dodoma, kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua, hali ambayo pia inatarajiwa kujitokeza katika mkoa wa Morogoro. Kwa upande wa nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Rukwa unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi wenye mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Wakati katika maeneo ya mkoa wa Mbeya, Iringa, Njombe na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Pwani ya kusini inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Pwani ya kaskazini inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua nyepesi kwa maeneo machache na vipindi vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa kwa siku ya leo hatuna la ziada. Hebu tukutane tena kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie usiku mwema.